Moyo ni nini? Moyo ni kiungo cha mwili ambacho kinadumisha uzunguko au mzunguko wa damu mwilini. Moyo ni kiungo cha mwili kinachodumisha mzunguko wa damu mwilini. Ili nipate kuwa na afya na kuishi vizuri, nahitaji moyo uliokuwa na afya na uwezo wa kuzungusha damu mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Na ili nipate kuwa tena na afya, hata hivyo nahitaji damu ilikuwa na afya. Tunaona mtu kama yuko na damu ambayo iko na afya au damu ambayo imeambukizwa na ukimwi, mtu anaanza kuzofika, mtu anaanza kukosa afya, mtu anaanza kukonda. Kwa hiyo damu inaweza ikawa inaambukizwa pia ikaambukiza moyo. Lakini leo hatuzungumzie damu, next week ndio tutazungumzia damu. Leo tunazungumzia moyo ambacho ni kiungo cha mwili kinachodumisha mzunguko wa damu mwilini. Na ili niwe na moyo na afya, nahitaji moyo wangu mwenye kuwa na uwezo wa kuzungusha damu. Na Biblia nayo inatuambia nini? Biblia inatuambia ya kwamba ulinde moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo. Kuna watu wanalinda nyumba, mtu akinunua nyumba anafyagia, lakini moyo hajaulinda. Kuna watu wakinunua private jet, ndege ya usafiri, ama yuko na ndege ya business anavilinda, lakini moyo hajaulinda. Lakini Biblia inatuambia nini? Inatuambia tulinde moyo kuliko vyote unavyovilinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakwenda kusoma katika kitabu cha Mithali 4. Mithali 4 inatuambia mengi kuhusu moyo. Mithali 4 mstari wa 10, wa 23. Mithali 4, mkiwa tayari ndio nitaanza kusoma. Mithali 4:23. Mithali 4:23 inasema hivi: linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Narudia. Linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kwa hiyo nilinde moyo wangu kuliko vitu vyote ninavyovilinda, maana huko ndiko kutokako chemchemi ya uzima. Kama moyo wangu ndiko kutokako chemchemi ya uzima, ikimaanisha sio kila kitu mimi ninaweza nikaweka ndani ya moyo wangu. Kwa sababu kama kuna vitu ama kuna chemchemi ya uzima, tujue kuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikaua chemchemi ya uzima. Na ili hivyo vitu ambavyo vinaweza vikaua chemchemi ya uzima visiingie moyoni mwangu, visiingie moyoni mwetu, tunaambiwa sasa tulinde moyo kuliko vitu vyote tunavyovilinda. Watu wanajisumbua kulinda magari, lakini moyo unawasumbua. Watu wanajisumbua kulinda vitu tofauti tofauti, lakini moyo bado unawasumbua, lakini moyo bado unawaumiza, lakini moyo hawajaulinda, wameuacha wazi. Kwa hiyo kwenye moyo tukiweka mfano hasira, kwenye moyo tukiweka uongo, kwenye moyo tukiweka chuki, kwenye moyo tukiweka umbea, kwenye moyo tukiweka vitu vilivyo tofauti na vile ambavyo vinasema tunda la Roho, tujue ya kwamba tunahatarisha nini? Nafsi na roho zetu. Moyo ukijawa na chuki na nafsi haiwezi kawaza vizuri kuhusu mtu fulani uliyemchukia. Moyo ukijawa na hasira na nafsi haiwezi kabisa ikafanya vizuri, kwa sababu tayari ulishajichanganya. Moyo ukiwekwa na uongo na nafsi yako hivyo hivyo. Moyo ukiwekwa na umalaya, ukijawa mtu ndani ya moyo wako unatamani wanaume, wanawake, hata kwenye ndoto ni hivyo utakuwa na viota. Kwa sababu moyo Ukijawa na uchafu unaasirisha nafsi, unaasirisha roho, kwa sababu umejaza vitu vingi moyoni, unaanza kuviota kwenye roho, unaanza kuota kwenye roho, unaanza kuota kwenye roho. Tuseme watu wanakuona wewe ni yani, kila unapotembea ukiona mwanamume unatamani, kila unapotembea ukiona mwanamke, yani umejaa na roho na moyo, ile pepo ya malaya. Ya mambo yote unayoyatamani kwenye moyo wako utaanza kuyaota kwenye maisha ya rohoni. Huko ndipo tunaanza kusema, anaanza kuota ndoto za mapenzi. Watu wanaanza kukemea madhambi ya mapepo, lakini chanzo ni wewe ambaye hukuweza kulinda moyo wako kuliko vitu vingine. Kuliko kulinda moyo wako, unaanza kulinda chakula. Unatengeneza friji vizuri, kinaisha eneo nzuri, lakini moyo uko attacked na vitu vingine tofauti ambavyo vinasababisha roho yako ipate kukosa amani, nafsi yako ipate kukosa amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio kila kitu ambacho sisi ambao tunao wito wa Kristo kinastahili kuwa kwenye maisha yetu. Hasira haistahili tena kuwa kwenye moyo wetu. Kuteta haistahili tena kuwa kwenye maisha yetu. Wizi haistahili tena kuwa kwenye maisha yetu. Lazima kuwe na sasa na utofauti wa moyo wa mtu aliyeamini na mtu asiyeamini. Acha tuone Mathayo 14, 15, samahani. Mathayo 15, ikiwa tayari mnaniambia tusome. Mathayo 15 mstari wa 13. Mathayo 15 mstari wa 13 anasema hivi: akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Narudilia, kila pando, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Moyo, Bwana Yesu asifiwe. Moyo ni nini? Katika Biblia moyo unatafsiriwa kama udongo. Bado ngali nasoma. Moyo unatafsiriwa kama udongo. Na udongo ni pale mwanadamu anaenda kupanda mbegu shambani. Shamba sio hapa, shamba ni ule udongo unaolima. Shamba sio huko juu, shamba ni ule udongo, ile eneo unaopiga jembe yako ndio shambani. Unaanza kulima, unaanza kulima, unaanza kulima, unaanza kulima, hapa ndio shamba. Na umeweka mbegu ya mahindi, mbegu ya karanga, mbegu ya yoyote ile, na baadaye inaanza kuota. Na moyo katika lugha ya kibiblia ya kiroho unaitwa ni udongo ambako kuna pando ambalo mtu anaweza akalipanda ndani ya moyo, ambayo shetani anaweza akalipanda ndani ya moyo, ambalo Mungu anaweza akalipanda ndani ya moyo. Na kila kitu kilichopandwa ndani ya moyo kinaitwa ni mbegu, kwa sababu mbegu ndio tunaita mbegu ndio tunaita, tunaenda kuweka mbegu, tunatoa mbegu ya karanga na tupata makaranga mengi, sivyo? Mbegu sasa katika Biblia hapa kwa upande wa Mungu ni neno la Mungu ambalo linapandwa ndani ya moyo wa mtu. Lakini Biblia hapa tumetoka kusoma imetuambia ya kwamba sio kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni hilo pando litang'olewa, ikimaanisha kuna mapando ambayo ni ya Mungu na mapando ya kishetani. Shetani anaweza kaja kwenye maisha ya mwanadamu na akaweka pando, na hataweka pando lake popote, ataliweka pando kwenye moyo. Mtu anaweza kawa na kiburi, hilo ni pando ambalo shetani ameliweka. Mtu anaweza kawa hapendi wengine, hilo ni pando ambalo shetani ameliweka. Mtu anaweza akawa anajivunia pesa kwa sababu amepata pesa. Mtu anaweza akajivunia kuoa, mtu anaweza akajivunia mavazi, mtu anaweza kujivunia vitu vingine na kuanza kuwadharau wengine, mimi ndo msomi. Lakini ni pando la adui shetani ameliweka. Lakini pando hilo linapowekwa kwenye maisha ya mwanadamu, mwanadamu aliyekuwa na shamba ajijui kama nimeshapandwa kitu fulani.
Anajiona ni mimi. Mimi bwana niko intelligent. Mimi bwana nikivaa napendeza. Mimi bwana yule fulani simtaki. Yule haya ni mapando ambalo Yesu sasa akasema kila pando ambalo limepandwa kwenye moyo wa mwanadamu ambayo hayatokani na mapando ya Mungu wa mbinguni lazima ang'olewe. Sema amen kwa Yesu Kristo. Yaani kuna mapando ndugu yangu ambayo shetani anatupandia. Kuna mapando mengine ambayo sisi wenyewe tunajipandia. Na hayo mapando yanaitwa ni mbegu ambao mwenyewe unaweza ukalipanda kwa tabia yako mwenyewe, ambao shetani anaweza akaja akaipanda na ikaota na ikaanza kuonyesha matunda. Likiwekwa pando la kiburi, unakuwa na mtu wa kiburi kuliko watu wengine wote. Likiwekwa pando la umalaya, unakuwa malaya na kujiona hata ushauri watu malaya huwezi ukasikia. Likiwekwa pando la ulevi, unakuwa mlevi hata ya kuzidishia. Likiwekwa pando la fujo ndani ya nyumba yako, umekuwa mtu wa hasira kuliko familia zingine zilizooa. Ni mapando, na hayo mapando Yesu mwenyewe anasema yatang'olewa. Tutayang'oaje tusipotambua moyo wetu? Vita ni rahisi ukimjua adui. Kama ukishamjua adui nguvu zake, kama ukishajua adui ekonomi yake, kama ukishajua adui security ya nchi yake, ndipo unaamua twende tupige vita. Sasa moyo nao inabidi tujifunze na kujua tabia za moyo. Tabia ya moyo una tabia zake ambazo mimi, wewe, sisi sote na wengine watakaosikia neno hili wapate kujua tabia za moyo na ugonjwa wa moyo kwenye maisha ya Kristo. Tabia ya moyo katika kitabu cha Yeremia. Tunaenda Yeremia 17. Yeremia 17 mstari wa 9 hadi wa 10. Yeremia 17:9 hadi 10. Yeremia 17:9 hadi 10. Anasema hivi: moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa. Sikiliza, una ugonjwa wa kufisha, ni nani awezaye kujua? Moyo huwa udanganyifu, yani unadanganya wewe mwenyewe, unakudeceive wewe mwenyewe, unakupatia upende anasa, upende starehe za dunia, upende yale yote ya duniani yanayokwenda kinyume na neno la Mungu, yanayokwenda kinyume na matakwa ya Mungu. Moyo anaanza kukudanganya. Anakuambia mwanamke vaa suruali, anakuambia mwanamke weka makeup, mwanaume unaweza ukaolewa na mwanamke mwenzako, mwanamke unaweza ukaolewa na mwanamke mwenzako. Ni moyo, na moyo huo una pando fulani ambalo limepandwa la kuanza kukudanganya wewe ujione kama uko sahihi, lakini hauko sahihi. Pando likishawekwa ndani ya mwanadamu la kishetani linaanza kufanya nini? Kuleta matunda ya udanganyifu, kukudanganya wewe mwenye moyo na kuanza kudanganya wengine. Dunia hii haikuumbwa hivi. Dunia ambayo ndugu zetu ama babu zetu Adamu na Hawa waliishi ilikuwa dunia ya amani, ilikuwa dunia ya upendo, ilikuwa dunia ya umoja, ilikuwa dunia ya amani kati mwanadamu na Mungu. Hadi Mungu mwenyewe alikuwa anatoka mbinguni kuja kutembelea mwanadamu. Ni upendo wa hali ya juu. Sio kuja kwa Roho Mtakatifu, anakuja mzima nzima, anamuuliza Adamu uko wapi? Anamuuliza Adamu uko wapi? Lakini tulipopandwa mapando ya kishetani ya kula matunda ya kishetani, tukawa na tabia ambazo za kudanganyisha. Moyo ukaanza kutudanganya, moyo ukaanza kutuambia kuua ni haki yako. Moyo unaweza kutuambia mwanamke kuolewa na mwanamke ni haki yake, ni pando lililopandwa kwenye moyo. Moyo unaanza kumwambia mwanamke atamani kuolewa na mwanamke, ni pando lililowekwa kwenye moyo, linadanganyisha. Na ugonjwa, moyo ukishadanganyika unaanza kuua mwanadamu. Akasema una ugonjwa wa kufisha, unakuua wewe, unaanza kuua wengine, unakufanya wewe utembee nusu uchi, kaptura kako hapa hivi, lakini unaona kwa uzuri, unadanganya. Atakaye kuona mwanamke anatembea nusu uchi, mwanamume anatamani, anaanza kufisha moyo.
Anaanza kutamani, roho yake inaanza kufa. Wewe uliyetembea kwa sababu ya moyo umekudanganyisha, uko nusu uchi, umefanya dhambi ya uzinzi, moyo anaweza kukufisha roho yako, nafsi yako, na hata ule roho wa Mungu ambaye alikuwa ndani yako anaanza kukimbia. Anaanza kusema kwa maisha haya siwezi tena nikaishi. Moyo wa mtu umejawa na vitu tofauti. Kwa maisha haya siwezi kaishi hapa. Moyo wa Mungu wa mtu huyu umejazwa na pando ambazo si pando la Baba. Kwa hiyo tabia ya moyo ni kudanganyisha. Ugonjwa wa moyo ni kuanza kufisha wanadamu. Sasa mstari wa 10 akasema, mstari wa 10 akasema, mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Hakuna awazaye ninavyowaza ndani ya moyo, nani anawajua? Hakuna. Anavyowaza ndugu yangu hapa, hakuna. Anavyowaza kiwango, hakuna mtu anayejua. Lakini Mungu aliyekuwa mbinguni anajua. Anachunguza moyo, anajua viuno vyetu, yani vizazi na vitu vingine. Anatutambua vizuri, na kwa sababu Mungu anatutambua vizuri, anasema nalipa kila mtu kwa njia yake, kwa kadiri ya matendo yake, kwa ajili ya matunda yale tabia, kama ni matendo yako ya kufanya dhambi tofauti na neno la Mungu, Mungu anasema anakulipa. Kama ni matunda ya kutenda kazi ya Mungu kama vile Mungu anavyotaka, Mungu atakulipa sawa sawa na matunda yako, sawa sawa na njia zako kulingana na moyo wako. Ndugu yangu, moyo, acha tuangalie hapa katika kitabu cha Waefeso. Yes, Waefeso 4 mstari wa 20 hadi 28. 4:20 hadi 28 anasema hivi: bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Unaona? Mstari wa 20 tunaishia 22. Kama sisi tulisikia habari za Yesu Kristo, tukafunzwa huyu Yesu Kristo, basi tuvue sasa mwenendo ama utu wa zamani ambao katika utu huu unafuata tamaa zinazodanganya. Kwa hiyo tunapokuwa kabla hatujamjua Yesu Kristo, Biblia inatuona tuna utu ambao uko tofauti na ule ambao mtu anaoitwa Kristo. Wakati hatujamjua Yesu Kristo tulikuwa walevi. Wakati hatujamjua Yesu Kristo tulikuwa waongo. Wakati hatujamjua Yesu Kristo tulikuwa tunapigana. Wakati hatujamjua Yesu tulikuwa na tabia zetu ambazo hazieleweki. Lakini kwa sababu tumeshasikia na kujifunza kwa Yesu Kristo, tulishafunzwa maneno na tabia za Yesu Kristo, tukaambiliwa yale matendo ya zamani yanayofuata tamaa zinazodanganya tuanze kuvua. Mkristo ni kuvua mienendo ya zamani. Mkristo ni kuachana na njia za zamani. Mkristo ni kuachana na maisha ya zamani na kuanza kuambatana na maisha yale Mungu amekukaribisha katika jina la Yesu. 23 akasema na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa hiyo unapompokea Yesu na kujiita Kristo, ni kuanza kubadilika siku baada ya siku, ni safari. Sio kwa sababu umeokoka leo na kuacha vyote leo. Kuna vingine tutakuwa na struggle kuviacha, lakini tuvue kadri siku zinavyokwenda, tuvue, tuwe tunavaa utu upya ambao Ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Utu wa zamani haujaumbwa kwa namna ya Mungu kwa sababu unafuata tamaa zinazodanganya. Utu upya wakati ya kumpokea Yesu unaumba kwa namna ya Mungu. Kwa sababu gani? Unatenda yaliyo haki na kweli na kufuata yaliyo makamilifu wa Mungu. Tunabadilishwa kuachana na njia za zamani na kuanza kuishi watakatifu. Kama tulikuwa tunateta, kwa sababu tumeumbwa katika utu upya. Tumeumbwa sawa kama vile na Mungu. Mungu akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Ikimaanisha kama Mungu ni sisi, mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mungu, nikiwa ninateta, ikimaanisha tabia ambayo niko nayo haijawakilisha Mungu wetu, kwa sababu Mungu wetu hajawahi kuteta. Nikiwa mimi ni mchawi, inamaanisha uchawi ambao niko nao haujawakilisha Mungu wetu, kwa sababu Mungu wangu si mchawi. Nikiwa mimi nasema kwenye moyo wangu mabaya na kuwazia wengine wabaya, mimi haijawakilisha Mungu, kwa sababu Mungu wetu hajawazia sisi mabaya. Anasema nawawazia mawazo yenye amani na furaha na matumaini ya siku za mwisho. Sasa kama tumeumbwa na utu wa Mungu uliofanywa kwa namna ya Mungu, tumeambiwa tuanze kuvua uongo, tumeambiwa tuanze kufanywa upya kila siku. Tukiwa tunakuja kanisani kama kudance na kuimba na kuruka na kwenda nyumbani, yes, itakuwa sawa, lakini bado hatujakufanywa upya katika namna ya Mungu. Tukiwa tunakuja kanisani na kutoa sadaka ndio, na kutoa zaka ndio, lakini tukiwa na tabia zile za utu wa zamani zinazofuata tamaa za dunia, bado hatujafanywa wapya katika namna ya Mungu. Mungu wetu afuate tamaa za dunia. Mungu wetu anafuata neno lake. Na tukija kanisani kwa kufuata neno la Mungu, basi tumefanywa wana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Sasa kufanywa namna ya Mungu, anasema katika haki na kweli. Haki ni tofauti na kweli. Haki ni kutenda na kweli ni kusema. Uwezo ukasema nimetenda haki, nimetenda kweli, unasema nimetenda haki na nimesema kweli. Haki ni wakati wa maamuzi. Unaweza ukasema nimeamua haki iliyo halali na haki, na nimesema yaliyo halali na kweli. Kweli ni kusema, haki ni matendo, ni action yale unayoamua. Lawyer anaamua yaliyokuwa haki, yaliyokuwa sahihi. Na kweli inasemwa na yule anayoleta. Tuambie, umesemaje? Mimi bwana nilikuwa natembea, huyu jamaa kanipiga kofi. Ukasema kweli yako. Na wewe tuambie umesemaje? Mimi bwana nilikuwa natembea nikapiga kofi, lakini sikukusudia, nilikuwa nanyoosha mkono hivi. Naye akasema kweli yake. Sasa yule atakayeamua ataamua kwa haki. Nani aliyekuwa na haki? Ndivyo anavyotuangalia Mungu. Tunaishi maisha, tunatembea makolkosi na wapi, lakini kuna haki ambayo Mungu atahukumu. Mungu ataangalia neno lake. Mungu ataangalia njia zetu. Mungu ataangalia ni wapi tulipokosea, na hapo ndipo tukaanzia hukumu ya kwanza kwenda jehanamu ama kwenda mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Sasa tuvue, ukishuka chini, tushuke chini kidogo. Akasema tuvue nini? Ni 25 najua. 4:25. Akasema basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo kila mmoja kiungo cha mwenzake. Mwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisitwe na uchungu wenu bado haujawatoka. 27 akasema wala msimpe Ibilisi nafasi. 28 Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukaambiwa tuanze kuvua uongo, tuanze kuachana, kwa sababu tumefanywa kuwa watu wapya. Mungu wetu si mwongo, tusio waongo. Tumefanywa kuwa watu wapya, tusitete wengine. Mungu wetu sio mtetaji. Tumefanywa kuwa watu wapya, tuishi na amani sisi ndani ya kanisa. Tukiwa mimi niko na shida, papa yuko na shida, mwingine yuko na shida, tuchukuliane mizigo yetu kama vile mzigo wa papa ni wangu na mimi ni wa kwako. Tuwe na hivyo, tusiwe tena tuko kama vile kwa tabia za zamani za kujivuna elimu.
Tusiwe tena tuko na tabia zile za zamani za kujivuna, najua kupanga vyombo. Tusiwe tuko na tena na akili ya kizamani ya kujivunia vitu tofauti tofauti vya kidunia, kwa sababu tumeshafundishwa haki ya kweli, tumeshafundishwa na kugeuzwa upya katika jina la Yesu Kristo. Tukaambiliwa sasa tufanye nini? Tukaambiliwa tuache uovu. Kila mtu amhesabie mwenzake kuwa ana haki, ni bora kuliko yeye. Wamitume walipokea Roho Mtakatifu kwa sababu kila mtu alimhesabia mwenzake ni bora kuliko yeye. Katika kitabu hiki cha Paulo naye anasema katika kitabu cha Biblia anasema msitende mambo yote kwa kushindana, bali kila mtu amwangalie mwenzake na kumpenda mwenzake kama nafsi yake mwenyewe. Kwa hiyo tukiwa namna hiyo kwenye upendo wa kanisa, tukiwa na kanisa la namna hiyo, tukiwa na kanisa la kutuzana, mimi nikiwa nakukosea eneo, wewe unanitunzia ile eneo, labda unanisogelea, labda unaniambia eneo fulani nilikosea. Kwa sababu palipo watu maneno yako sawa, mawazo yako sawa. Ukuangalia tu na pozi mtu anayekaa nizami, wengine anasema kwa nini amekaa hivi? Kwa nini amekaa hivi? Kumbe ni mawazo. Sasa tukiwa watu wa hivyo na kuanza kujali sisi tukiwa tunahesabiana haki, naweza kupata nguvu ya kwenda kwa baba yangu bibi. Kasema Bwana nisamehe, nimekuwazia haya, nimesikia haya. Kwa sababu tunajali kila mtu. Utaki mwenzako akusemee mabaya, utaki mwenzako usikie mtu fulani amekutendea mabaya. Hilo ndio kanisa ambalo Yesu Kristo atakuja mbinguni na kuja kuchukua wale wanaoishi kwa maisha haya, sio wale wanaokuja milioni ndani ya kanisa. Mnaweza mkawa, acha nipatie historia. Mungu hatakuja kwenye kanisa na kuja kuchukua kanisa kwa sababu watu wengi. Mungu anaangalia neno lake lipate kutimia. Wakati anamtuma nabii Ezekiel, alimwambia Ezekiel, unaona nini? Akasema naona sufuria mbili zinatokota, naona mifupa ya watu. Na akasema nilikuwa naangalia nilitazame neno langu kama ni kweli. Mungu ajali kwa sababu ya mavazi tunayovaa ndani ya kanisa. Mungu ajali kwa sababu ya pesa tunazozivaa tunazokuwa nazo ndani ya kanisa. Anaangalia tunaishi kulingana neno ndani ya kanisa. Tunaishi kulingana na tabia zile za Ukristo ndani ya kanisa, ama tunajipeleka sisi, ama tunajiendesha na dunia. Tunaweza tukaweka keyboard, tunaweza tukaweka gita, tukapiga muziki, tukadance, tukatoka, tunachoka, lakini hakuna neno. Mungu anasema mtanifikia. Naangalia neno. Neno ndilo linaloniangalia. Na sasa tumeambiwa tuvue uovu, tuwe watu wapya, tugeuke, tuwachane na mambo mengine. Tukaambiwa sasa tuwe na hasira lakini tusitende dhambi. Sasa kama mtu anakuwa na hasira, jamani, hasira sio dhambi. Papa, hasira sio dhambi, ni dhambi. Lakini Biblia hapa labda imetafsiri tofauti, ni manunguniko. Papa amenikosea sana, mama umenikosea sana, lakini kwa sababu umenikosea, yale manunguniko yaumia moyoni, lakini usitende dhambi, usiporomoke, usitoe maneno ndani ya kinywa chako cha kuanza kutusi. Usitoe maneno ndani ya kinywa chako cha kuanza kusema kama umenifanyia hivi, wewe ni fulani na kujua. Unaanza kutusi, unaanza kutenda dhambi. Sasa hata tuangalie jinsi Biblia inavyosema. Mathayo 15, nitawakumbusha kidogo kidogo. Mathayo 15 mstari wa 11. Tuone hapa jinsi ilivyokuwa. Mathayo 15:11 akasema hivi. Mathayo 15:11 akasema hivi hadi 12 akasema hivi: sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kuna vitu ambavyo vinaweza vikaingizwa kwenye maisha yetu na visituweke kwenye kuwa unajisi. Wakati Yesu anahubiri alisema na maisha yale ya Mafarisayo, tabia zile za Wafarisayo, maisha yale ya Mafarisayo, wakachukizwa na wakaanza kunena. Lakini Yesu akaonyesha ya kwamba maneno yako ambayo mimi nimewapatia Wafarisayo ni maneno ambayo ni ya uzima, hayawezi akaleta unajisi yoyote.
Lakini kwa sababu wametenda maneno against yale niliyoyasema, wao wamejiweka unajisi. Unaweza ukawa mchungaji na ukaponda mahubiri ya mtu kwa sababu anahubiri. Unaweka unajisi kwa sababu yule hajanena, anahubiri neno lile lililoandikwa. Na lile neno ameliweka kwenye moyo wa mtu, limeingia kwenye kinywa cha mtu, limeingia kwenye moyo wa mtu. Sasa ule mtu akianza kutusi yale mahubiri, yule mtu akianza kutusi yale mahubiri, anaanza kuweka unajisi. Anaanza kuchafua yeye mwenyewe. Anaanza kuharibu CV yake yeye mwenyewe na Mungu wake. Labda huwa hupo, lakini Mungu anaona. Kwa sababu anasema anachunguza mioyo. Sasa Wafarisayo walipohubiriwa kuhusu maisha yao walimchukia. Wanafunzi wakasikia ya kwamba Mafarisayo walichukia. Bwana labda si wanafundisha hivyo. Wafarisayo wanachukia, wanajua lile neno liliwakwaza. Yesu akawaambia, sio kile kilichoingia, sio yale maneno niliyoyasema ndiyo yanaweka mtu najisi. Mimi nimesema maneno yangu ni uzima na yamewapa na wakameza, lakini yale ya wao walioyatoa kwenye kinywa chao kimeanza kuweka dhambi. Ndio maana unaponung'unika, mke wangu amenikasirisha, mke wangu amekasirisha, Bwana nisamehe, tusameheane mke wangu. Kwa nini tuishi? Kwa sababu Biblia inatuambia hapa, jua lisichwe, yani jua lisifike jioni, kama ni asubuhi, usiwe na hasira unakasirikia mwenzako. Usiwe na hasira unakasirikia mme, usiwe na hasira unakasirikia mke, usiwe na hasira unamkasirikia mtoto wako. Tuwe watu wa kutengenezana ndani ya kanisa. Tuwe watu wa kuishi na upendo huu. Na wewe nikakukwaza, lakini jua lisije hujaniona, jioni isifike hujaniona, jioni isifike hujaniona, jioni isifike useme Bwana pale nimejisikia vibaya, nisamehe, tusameheane, tumalize. Hivyo ndivyo Roho Mtakatifu anavyotaka. Popote pale tunapojiona sisi tumejikwaa, turudi kwenye goti tumuombe Mungu msamaha. Naye anasema mimi ni si mwepesi wa hasira, nami nitasamehe, na nikishasamehe dhambi zenu hazitakumbukwa tena. Anasema kama vile mashariki haikutanagi na mashariki na kaskazini haikutanagi na kusini, ndivyo dhambi zenu nikizisamehe hazitakumbukwa tena. Kwa hiyo hata na sisi tunaposamehe tusikumbuke na kuanza kuyasema tena. Ndo kanisa. Mungu atakuja kuchukua ile kanisa. Mungu atakuja kututwaa mbinguni na kuona ndugu yangu. Vipi umeweza na wewe unaweza. Mama umeweza unaweza. Twende tuenjoy kwenye mti wa uzima. Chakula ambacho watu wanahubiliwa katika Ufunuo, Mungu anatuambia watakula matunda ya uzima ambayo nimewaandalia mbinguni. Matunda hayo labda utakula, utakuwa na shiba. Utakuwa unakula, unafurahia utukufu wa Yesu Kristo. Utakuwa unakula unakumbuka raha tu, hakuna yale mateso na ziki ambazo uliziona duniani tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa moyo una matatizo ya kuwa mzito. Moyo una matatizo ya kuwa na uzito. Mathayo 13. Hapo hapo Mathayo 13 mstari wa 15 kushuka. Moyo una matatizo ya kuwa na uzito. Akasema hivi Mathayo 13 mstari wa 15. Akasema hivi, maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Unaona, hawa ni watu ambao wako ndani ya kanisa, ni watu ambao wanaenda makanisa, ni watu ambao walikuwa wanafuata Yesu Kristo, ni watu ambao walikuwa wanatembea na Yesu Kristo, lakini wamefanya mioyo yao kuwa mizito. Sio shetani, ni wao wenyewe wamefanya mioyo yao kuwa mizito, wakafunga masikio wasije wakasikia vema. Yesu anahubiri anafanya hivi, lakini ukiwaita fulani anasikia hape, twende bichi, anakimbia haraka. Lakini akiambiliwa neno la Mungu anafanya, anaziba macho, sitaki kumuona, sitaki kumuona, nisije nikaokoka. Lakini ukimwambia twende kwenye party, anakimbia na macho anaona.
Sasa Yesu anaposema wamefumba macho, sio haya ya nyama, bali macho ya rohoni. Maneno anayosema ni Yesu ni ya rohoni, na macho anayosema ni macho ya rohoni. Macho yao hawatamani kufuata yale Yesu au kuona yale Yesu anayoyasema, lakini wako busy kuangalia beach, wako busy kuangalia mafashion, wako busy kuangalia vitu vya ulimwengu, wakawafanya kufumba macho wasione kwa macho yao, wakawafanya wasisikie. Wako busy kusikiliza Chris Brown, lakini neno linapohubiriwa wanafanya sitaki hilo, wanafumba macho. Nyumba ya Kristo ni Kristo anapoenda kanisani, kurudi unakuta ni muziki wa damu. Wamemziba masikio. Kwa nini? Kwa sababu wanaweza wakaelewa ndani ya mioyo yao. Wameziba macho na kufumba wasilione lile neno, wakaja wakaona. Kwa nini? Kwa sababu wanaweza wakaokoka na mimi Yesu nikawaponya. Lengo la watu hawa si kwa sababu ni Yesu amewafunga au shetani. Wao wanalichukia neno, hawataki kuokolewa na Yesu, wanafuata dunia. Moyo wa mwanadamu ndio tatizo zake. Tuko wapi? Moyo wako uko wapi? Macho yako yako wapi? Masikio yako unayaziba kwa nini? Tufungue macho na tufungue masikio ili tusikie vema, ili moyo wetu upate kuelewa na moyo wetu upate kukombolewa na Yesu apate kutuokoa. Siku ya mwisho tuonane kama hivi. Wanaimba tuonane paradiso, tuonane paradiso, tuonane paradiso, nchi yenye amani. Ndio hivyo, ndio wanaenda paradiso, sio? Shamba la Edeni ilikuwa kama paradiso, lakini viwango vilivyojenga paradiso viko juu ya shamba ya Edeni. Tumeambiliwa imejengwa kwa msingi wa manabii 12. Vibambazi vimewekwa kwa msingi, vimesimamishwa kwa kabila 12 za Israeli, na wengine wote watakaoliamini jina la Yesu Kristo wamewekwa ndani. Tuonane paradiso, ndiko kwenye nchi wa amani. Tunaweza tukafika Australia tukazani tunalala tusikie bunduki, lakini bado tunaumwa. Tunaweza tukafika Australia tukazani tunalala tusikie mauaji kama Amerika, lakini bado tuna struggle za madeni, bado tuna struggle za pesa, bado tuna struggle za kutoelewana na watu. Lakini tukifika paradiso, wakati tunapochunga moyo wetu, tunaonana tena kwenye nchi ya amani. Kuna nchi ya amani ambayo Mungu ametuandalia. Yesu ametuandalia. Yesu anataka kila mtu auone mji huo, kama vile Paulo alivyoona akasema, macho yangu hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia. Jinsi gani alishindwa kuexpress mji wa paradiso ambao Mungu anakuandalia wewe, ambao Mungu ameniandalia, ambao Mungu anaandalia wale watakaoshika neno lake. Moyo, watu wanaziba moyo. Lakini acha tuone Mathayo 13 mstari wa 14 akasema hivi. 13 mstari wa 14 akasema hivi. Tuone tatizo lingine ya watu hapa. Akasema hivi. Akasema na neno la nabii na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Kumbe hata wakati wa nabii Isaya kama miaka elfu, kama miaka mamia imepita, akawaambia wakati atakapokuja huyu mwana wa Mungu duniani, kuna watu watasikia lakini hawataelewa, kuna watu wataona lakini hawataona, watasikia wasielewe. Samahani, hata nisome kidogo. Kuna watu wakafanya nini? Kuna watu neno la nabii Isaya likatimia likisema kwao, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, bali mtasikia msielewe, kutazama mtatazama wala hamtaona. Kwa mioyo ya ugumu alionyeshwa maisha ya wanadamu, jinsi watakavyokuwa wako busy na tabia za kidunia, wataweka mioyo yao kuwa na uzito ya kulifuata neno la Mungu. Hata likihubiriwa hawataelewa, hata wakilionyeshwa hawataliona kama lina maana, wataanza kulidharau. Ndugu yangu, mimi siku zote nasema tuwe ndani ya kanisa hili.
Nina ushuhuda ambao labda baada ya mwaka, baada ya miaka mingapi, Mungu akimpatia kibali, ndio nitawaambia ushuhuda why we started the church. Kwa hiyo tutengeneze maisha yetu ili twende mbinguni. Tusiingie ndani ya kanisa ili kwa sababu tuko wengi. No, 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 no. Wakati Yesu anafundisha katika mlima fulani, walikuwa watu kadha wa kadha, lakini akatoa mfano: mpende jirani yako. Walikuwa kama watu hawakuwa wengi hapa. Akasema acheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbingu ni wa kwao. Kwa nini ufalme wa mbingu unaikaribisha watu waliokuwa na namna ya tabia ya mtoto mdogo? Kwa sababu mtoto mdogo kwa kuwa na experience nyingi. Ukimpiga mtoto wako wewe mwenyewe tena unamkaribisha, anakuja. Tena ukimpatia kitu anakupatia. Ajui tena kama ulimpiga. Ajui tena kama ulimkasirikia, ulimtembokea. Anasahau, anapotea, anasamehe. Watu wenye mioyo hiyo, watu wenye tabia hiyo ndio wanaohitajika mbinguni. Nikikukwaza kuje kwangu tuongee, tusamehane, tumalizane ili safari tena tuanzie pamoja na twende mbinguni. Ndio kanisa tunalotaka. Ndio maendeleo tunayotaka ndani ya kanisa. Tukiwa hivyo, watu watashangaa kwa nini tulianza watu watatu lakini watu 100. Mungu ndivyo alivyosema. Tena akasema mfano, akasema mfano wake, akasema mpende jirani yako. Mtu mwingine akamuuliza, sasa jirani yangu ni nani? Yesu akamwambia, mtu mmoja alikuwa anasafiri kutoka Samaria kwenda Uyahudi. Kufika njiani akakutana na majambazi. Alipokutana na majambazi, majambazi wakampora vitu vyote, wakampiga wakamwacha hali ya kufa. Akaja kuhani wa kwanza, mtumishi wa Mungu, padiri. Ndio kuhani, padiri, yani padri. Akaja akakuta mtu yuko mautiuti, akaangalia, akapita kando, akaenda zake. Ikaja pasta, mtu wa kanisa, akaja akamwangalia, akapita kando, akaondoka. Kukaja Msamaria mwema, akafika kando, akamwangalia yule mtu, akamchukua, akampeleka hospitali, eneo ya matibabu, akamtunza, akamwambia kukihitajika pesa zingine, basi huyu mtu munipigie mimi, mniambie mimi nitakuja kulipa. Sasa kati ya hao ni nani aliyekuwa jirani wa mwenzake? Ndio swali aliyouliza Yesu. Akasema ni yule aliyemtendea yule jamaa mema, na wewe nenda ukafanye vivyo hivyo. Ndivyo tunavyotakiwa katika ufalme wa mbinguni.
Amen, amen.
Ukiambiwa mpende jirani yako, kwa sababu unasoma literature, unasoma tu Biblia, unaenda kwa mgongo, kwa mlango wa jirani, unaanza tucheze koko, tumeambiwa tupendane. Ndio, Biblia sio hivyo. Biblia ni tofauti na huyu jirani unayemuona hapo. Biblia inakwambia ni yule unayekutana naye na kumsaidia kwa shida zake, ndio jirani yako. Yule unayetembea naye, unatembea kukuta mahali fulani jamaa anakosa $100, lakini akipata $100 hatafungwa. Nisaidie baba, nakosa $100. Uko nazo? Sina kabisa. Watoto wangu wanakosa pesa, uko na pesa. Unakimbia. Lakini jamaa kaenda akafungwa miaka 20. $100 ulikuwa nayo. Jamaa akafa na ulikuwa na $100. Jamaa akadharauliwa na mtu aliyekuwa anadai deni, na wewe uko na $100. Wewe sio jirani. Jirani ni kusikia huruma kwa watu wengine. Ukristo ni kufia kwa feeling ya mtu mwingine. Kama mimi angekuwa mimi kwa ile situation ningekuwaje? Ndio jirani. Mtu anaweza akawa jirani yako na hayuko Kongo, kwa maana umeongea naye hata kwa simu na ukamsaidia kwa mahitaji yake. Mtu anaweza akawa jirani yako yuko Guna, yuko eneo popote pale, kwa sababu umemkaribia kwa mahitaji yale anayohitaji. Huyu ni jirani umekutana naye. Na huyu mwingine wa kawaida naye msaidie, lakini Biblia inatuambia jirani ni yule unayekutana naye ukamheshimu na kumwinua anapokuwa amekwama. Sasa tunataka malizia somo letu, tuone sasa jinsi Yesu alivyoeleza mioyo mizito.
Hapo hapo kwenye Mathayo 13, Yesu alieleza mioyo mizito ni hivi. Mstari wa Yohana 13 mstari wa 18 hadi 19 akasema hivi. 18 hadi 19 anasema hivi: basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, uja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyu ndiye aliyepandwa karibu na njia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye aliyepandwa na njia. Tuseme hivi, kama nilivyowaambia, moyo kibibilia unatafsiriwa kuwa ni shamba, ni udongo, na neno la Mungu linatafsiriwa kuwa ni mbegu, na miti inatafsiriwa kuwa ni mwanadamu. Hivyo ndio mambo ya kiroho ilivyo. Akasema mpanzi alipanda mbegu. Unadhani alipanda mahindi? Alipanda neno la Mungu. Yesu, mimi ni mpanzi, nalipanda neno ndani ya Mungu, ndani ya moyo wa baadaye, ndani ya mioyo yetu analipanda. Lakini mioyo yetu ilikuwa inasimamia karibu na barabara. Bwana Yesu asifiwe. Watu wao wanahubiriwa neno lakini hawalielewi. Kukaja kwa sababu gani? Kwa sababu ni mbegu iliyopandwa karibu na barabara au karibu na njia. Kunakuja mtu mwingine sasa, ambaye mtu huyo hakupanda, ila kazi yake ni kupora, naye ni shetani, ambaye akiona wewe unahubiriwa hivi ulivyohubiriwa leo, anaandaa mitego sasa nyumbani kwako. Labda utatoka hapo utakuta jirani mwingine anakuita, wewe kufika nyumbani tu ukasema jamaa njoo tuko na bia hapa tunywe bia. Ukasema bwana Kristo ni kuchupa kidogo kidogo. Wewe kunywa bia umenyang'anywa neno, umeanza kuingia kwenye pombe na kuanza kupigana na mke wako. Neno lile ulilohubiriwa huwezi ukalielewa tena, limetoka, unaanza kusabu na maisha ya kutembea mke wako, mambo mengine analinyakua. Lakini ungekuwa umelielewa, ungekaa chini na kuanza kulifuatilia na kulisikiliza na kuanza kumwambia mke wako maneno ya uzuri. Lakini kwa sababu limenyakuliwa, shetani ameweka mtego kwa jirani, anaweza kati na kuanza kusema mtego watu wengine. Anakuja shetani, anakuja kunyakua kilichopandwa ndani ya moyo wako. Shetani anakuja kunyakua neno lililopandwa ndani ya moyo wako. Umekuwa ndani ya njia, shetani anakuja kulinyakua. Huwezi ukalielewa tena, kwa sababu ameweka mazingira kwa jirani, ameweka mazingira kwa marafiki. Yaani wewe ukitaka kuanza kuingia indipa kwa neno, jirani anakuja kukuambia neno la kukukasirisha. Unaingia kwenye hasira, neno limefuta. Hao ni watu waliopandwa, ni mbegu iliyopandwa katikati ya karibu na njia. Halafu akasema tena 20 hadi 29 hadi 21, akasema hivi: naye aliyepandwa penye miamba, huyu ndiye aliyesikia lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Mara huchukizwa. Sasa kuna mwingine mwenye moyo anahubiriwa, yuko juu ya miamba, kuna ugumu fulani, kuna mawe, neno aliwezi likaota vizuri, lakini anahubiriwa neno la Mungu na analipokea na kulisikia na kufurahi na kusema hakika leo tumehubiriwa, hakika yule mchungaji atufundisha vizuri. Anafurahi na kufika nyumbani akasema, mimi naachana na makeup, mimi naachana na uwizi, mimi naachana na umbea, mimi naachana na kuvaa suruali mwanamke, naachana na wigi, naacha kugeuza rangi yangu. Lakini kazini watu walikuwa wanamuona akiweka makeup anapendeza. Sasa wakati anapoenda kazini, mara ya kwanza wanaanza kushangaa, hakuna makeup leo. Mara ya pili, hakuna wigi leo. Majirani wanasema hivi, rafiki wanasema hivi, kazini wanasema hivi, ziki zinaanza kumwandama kwa ajili ya lile neno. Neno limemwambia acha makeup. Neno limemwambia acha kubadilisha nani rangi. Watu wanaanza kumwambia ziki, shetani anaingiza mitego kumwambia kumbe wewe unakuwa ni mweusi.
Ulikuwa unajificha. Watu wengine ni weusi jamii, watu wengine ni weusi jamii. Unaona? Unasikia hasira. Kwa nini mimi niwe mzee? Kwa nini mimi niwe mweusi? Kwa nini nisiweke makeup wakati kwingine? Ukaingia na huzuni kwa asili, muziki uzia zimekuja kwa ajili neno ulilolisikia. Shetani hakupige wewe, anapiga lile neno lililopandwa ndani yako, na kwa sababu limepandwa kwenye miamba, kwenye majiwe, kwenye mawe, hakuna mizizi inayokomaa. Mizizi ni imani. Imani ndiyo mizizi. Ukasema kama ni kufa kwa ajili ya Yesu Kristo nipo niuwe, ni mizizi. Imani inakwambia hivi. Kama mtanicheka kwa ajili ya Yesu Kristo, mnicheke, lakini mimi namkumbatia Yesu. Ni imani ndio mizizi yako hiyo. Lakini kwa sababu huna mizizi, ukiambiliwa kidogo unaanza kuyumba. Unaanza kuyumba, unaanguka. Shetani anachukua neno lililopandwa. Yule aliyekuwa anakataa kugeuza rangi, baada ya miezi miwili tena tunamuona amegeuka, anageuka mzungu, ziki imemwandaa. Yule aliyekuwa anakataa kuvaa suruali mwanamke, tunamuona anaanza kuvaa suruali, ziki inamwandaa. Yule aliyekuwa anakataa kuvaa wigi, kuweka makeup, tunamuona tena anarudia kuvaa makeup. Yule aliyekuwa analewa tena akafanya nini? Akaanza kurudilia kulewa kwa sababu ya nini? Ziki imemwandaa. Hata niwapatie mfano. Kwetu nilikuwa na baba, ni baba yangu kwa sababu ni baba rafiki yangu. Alikuwa na rafiki zake wawili. Mmoja alisema mimi bwana, walikuwa wanaitaga mamete watu, mmoja alikuwa professor, mwingine alikuwa mwalimu wa, wengine wawili walikuwa walimu wa école primaire. Mmoja akasema mimi bwana, acha pombe. Acha pombe, natangaza. Na akaenda kanisani. Akasema mimi naacha pombe. Naacha pombe tu, wakamwekea mikono, anaacha pombe, anaacha pombe. Alipoacha pombe akasafiri kutoka kambini Nyarugusu akaenda Kongo, akamwacha mke wake kule Kongo. Akampigia simu, hivi alishaokoka. Mke wako si unajua ni mrembo? Ndiyo baba, mke wangu mrembo, lakini nakwambia hivi anatembea na wanaume wengine. Kweli mke wangu siku hizi nikalikubali. Akanunua panga, akaja anaweka panga makali, ikifika niue. Aliyetubu ziki zinaanza kuingiza tena kwenye zile zile tabia. Akaja kutoka Kongo na hasira hadi Tanzania na upanga. Kufika nyumbani anataka huwe watu wakaja wanamkamata. Ni nini? Ni nini? Nataka niue, anatembea na mwanamke na wanaume wengine kwa sababu nimetoka tunaanza kutembea na wanaume wengine. Nataka niue. Bahati nzuri mama alikuwa karibu na the village, akakimbia ndani ya nyumba ya village. Watu wakaingia pale wakasema anatoka na hasira kwamba ataua mke, ameambiliwa mke anatembea na wanaume wengine, anataka kukata kichwa. Unaona? Baadaye nikaenda kwa rafiki yangu, nikakuta wale wa jamaa wawili ambao wamebaki walevi. Wakasema, Metre, unasikia? Unasikia vitu ambavyo amefanya ndugu yetu pale, vitu vya ajabu. Alituambia hapa ameacha pombe, lakini vitu anataka kuua mke. Mwingine akasema, Metre, pombe ni esprit. Unaona, pombe ni esprit. Huwezi ukasema unaacha pombe za hadharani, unaacha pombe pole pole. Sasa unaona huyu ameingia kwenye ziki ambayo shetani amelipanda kwa watu, wakamfanya yeye ajisahau kama kwamba ameachana na pombe, ajisahau kama yeye ni Mkristo, akaachana na Ukristo tena akarudi kwa kuua, kutoka kunywa pombe kuingia kuua. Unaona, yuko kwenye miamba. Aliyekuwa na imani anasema nitakuja nitamalizia huko, tuongee, imekuwaje, nimesikiaje, umeniambia wewe, niambie, nionyeshe yule mwanamume, nipatie evidence. Ziki zinarudisha wengine tena kurudia kwa dhambi, na watu kama hao mioyo yao iko kwenye kategoria ya kusema hawana mizizi, wamepandwa kwenye mawe. Akashuka tena 22 akasema 22 akasema, naye aliyepandwa kwenye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa alizai. Unaona, huyu amepandwa juu ya kwenye miiba. Yaani mtu moyo, ndani ya moyo wake kuna miiba. Miiba ni shughuli zote za dunia ambazo zinazokuandama wewe.
Unakuja kanisani unalisikia neno na kununua Biblia na kusema nimeokoka hata ninunue Biblia, nimeokoka hata ninunue kawimbo ka wokovu, nimeokoka hata niishi kama Kristo. Lakini unapoamua kuanza kusoma Biblia unapigiwa simu ya kwenda club. Unaachana na Biblia, unaanza kwenda club, miiba inakusonga. Unaachana na kusikiliza neno kwenye TV, unaanza kuchati na mtu kwenye WhatsApp. Kila unapoanza kutaka kufanya jambo la kutumikia Mungu, kuna vitu vingine vinajitokeza ambavyo vinakutoa kwenye line ya kutumikia Mungu na kuanza kuvifuata vile vitu. Hiyo ni miiba. Akili yako imesongwa na anasa za dunia. Kwenye kichwa chako unajua unaenda kazini Monday to Friday. Nikitoka kanisani nataka niingie kwenye kutembea sokoni. Nikitoka kazini nataka niende kwenye kutembea sokoni mida jioni. Nikitoka sokoni nini tena nanunua mapopcorn, niangalie movie ya Tai Chi, niangalie movie ya Jackie Chan. Lakini hakuna neno ambalo unalosikiliza, hakuna activity yoyote. Lakini ikifika Sunday unachukua Biblia. Unakuja na Biblia Sunday, unakuja na kitabu cha wokovu Sunday, lakini wiki yote hujaimba, hujafanya chochote. Huyu ndio mtu aliyepandwa kwenye miiba, anasongwa na anasa. Neno analo lakini alifanyie kazi. Unalo neno, unayo Biblia, usomi, unacho kitabu cha wokovu, huimbi, unayo mikono, ufungi, upiga, uombe maombi, uko tu. Neno linasongwa, neno linasongwa na miiba ya anasa ya dunia. Ndugu yangu, mifano yote Yesu ameyaleta ili tujitambue. Je, moyo wako uko kwenye eneo gani? Maisha yako yako kwenye eneo gani? Kwenye miiba, kwenye miamba au karibu na njia? Lakini sasa sikiliza 23 ndio mwisho wetu, akasema hivi: naye aliyepandwa kwenye udongo mzuri, huyu ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo. Yeye ndiye azaye matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Huyo ndiye aliyepandwa kwenye udongo mzuri. Baba, tuje kwenye makanisa yanayotufundisha kuelewa Biblia. Lisiwe kanisa linalotufundisha kudensi, linalotufundisha ugomvi, linalotufundisha mambo ambayo Mungu hajayaleta. Ni hekima ya wanadamu, anatuletea hekima mengi ambayo ukiyaona hayako ndani ya Biblia. Hakuna udongo hapa. Ukitaka kuwa mtu mwenye kuwa na moyo mzuri, kwanza anayekusimamia awe able kwa kufundisha, sio kwa sababu tunajuana. Awe able kwa kutafsiri Biblia, awe able kwa kufanya yale, asiwe mtu wa kuyumbishwa, asiwe mtu wa kuenda huko na kule kwa sababu wengine wamefanya na sisi tufanye, kwa sababu hivi tumefanya na sisi tufanye. No, tumeambiliwa sasa, moyo ukiwa kwenye udongo mzuri, neno likipandwa kwenye udongo mzuri linaanza kuzaa matunda. Yule aliyekuwa ameonekana ni malaya, tunaanza kuona yeye ndio anaimbisha kanisani, amepandwa kwenye udongo mzuri. Yule aliyekuwa tunamdharau hawezi, tunamuona yeye ndio anaanza kusimamia kanisa, amepandwa kwenye udongo mzuri. Tupandwe, tuweke mioyo yetu kupandwa neno la Mungu kuliko kupandwa tabia zinazokuwa na formality ya Mungu. Katika Ukristo tuko na watu wako kwenye form. Katika kitabu cha Mathayo, cha Timotheo wa kwanza kama sikanaiki, akasema watu wenye mfano wa Mungu lakini wakikana imani. Unaelewa hapo? Mtu anajiita mimi ni Mkristo, ana mfano wa Mungu, lakini ukimwambia funga kitambaa mwanamke anakataa. Ana mfano wa Mungu lakini anakana matendo ya Mungu. Mtu anajiita yeye ni mchungaji, ana mfano wa Mungu, akiambiwa ndoa ya watu ya jinsia moja si sawa, yeye anafungisha. Huyu anakana imani. Na tusiwe kwenye makanisa kwa sababu tulikuwa kwenye makanisa. Tukae hapa tuwe watatu, Mungu atakuja kutuchukua na ile raha aliyotuahidi tutaiona.
Amen.
Ile raha anayotuambia ipo siku atakuja na sote twende mbinguni, tutauona ufalme wa Mungu.
Amen.
Ufalme wa Mungu hautakuja kwa sababu tumejaa ndani ya kanisa.
Utakuja kwa sababu tumelijua na kufundishwa neno na kufundisha neno na kuishi vile tunavyofundishwa. Moyo wako uko eneo gani? Umepandwa kwenye udongo mzuri, kwenye miamba, kwenye miiba, kwenye kando kando, karibu na barabara. Tabia za moyo wako umezijua, umezitambua leo, au ugonjwa uliokuwa na moyo wako umeuelewa? Yote haya tuyafanyie kazi katika neno hili. Turudilie hata kwenye YouTube, tuangalie hata mara moja. Unaweza ukasikia mara moja ukasikia ukaelewa mara moja, mara ya pili ukaelewa vitatu, hivyo na hivyo. Kadiri unavyorudilia ndivyo unavyopata comprehension ya kulielewa neno hili.